Kama utalipia msichana shule, mlipie Bible school. Ndio hata akikuacha ataenda kufanya kazi ya Mungu. Ataenda kufanya kazi ya Mungu na kufukuza mashetani. So mi nilipotelea pale kwa ulikuja na bouquet ya maua, ukakuta miguu kubwa kuliko kitanda. Lakini wanaume, being a man is a curriculum, si ndio? And especially this part of the world, being a man is not easy. Yani, na ukijua vile inakuanga gumu mwanaume kununua maua, alafu unakuja hapo unasikia Mungu atusaidie, miguu imetoka nje ya mattress. Lakini kuna kitu moja, by the way, sijawahi ona mwanaume amelipia msichana shule akamuoa. Mimi niache kusema ukweli. Wale wengi nimekutana nao walifundisha wasichana. Unajua, na mtu mwingine akatuambia, ni mhubiri alituambia, unajua ukilipia mtu shule anakuonanga kama mzazi. Na mtu hawezi olewa na mzazi wake. So wewe kama mzazi ukimaliza kazi anaenda kutafuta boyfriend. Anaenda kutafuta. Pastor mwingine akatuambia kama utalipia msichana shule, mlipie Bible school. Ndio hata akikuacha ataenda kufanya kazi ya Mungu. Ataenda kufanya kazi ya Mungu na kufukuza mashetani. So anyway, I wish the younger men can learn kwa zile makosa zenye umesikia kutoka kwa baba yetu. Na wengine naona wakicheka karibu waanguke, karibu waanguke. So, unafanyika kama chairman wa CDF, unapeana pesa. So, the younger men, ni vizuri kusoma mapema. Ndio ile mzigo kubwa ya kwanza utakuwa nayo ni ya kulipa mahari.